Ni kushukuru sana msikilizaji ambaye tumezidi kuwa pamoja kuanzia pale mwanzo na mpaka hivi sasa bado tuko pamoja. Karibu sana kwako wewe pia ambaye umepata nafasi ya kuungana nasi. Hii ni Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo, ikirusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Kisasa, Dodoma, Tanzania, ukiipata kwa masafa ya 90.8 na 105.0. Na kwa hivi sasa msikilizaji, tunaingia kwenye kipengele cha siku husika hii ya leo, tukijifunza masuala yahusuyo utetezi wa uhai. Na hii leo basi nikiwa na Pasco Bruno Simwanza, tunakwenda kutazama madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho. Leo tunatazama madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho. Unayo nafasi pia kushirikiana nasi kwa namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735 787820. Hiyo ndo namba ya ujumbe mfupi wa maandishi. Ukipata nafasi hapo, kama utakuwa na swali basi uliza swali lako tuweze kufahamishana kwa uzuri kabisa, lakini pia tukishiriki kwa pamoja hasa mada hii ya leo, madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho. Tayari niko na Pasco Bruno Simwanza ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kwa ajili ya kujifunza utetezi wa uhai. Pasco Bruno Simwanza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera na Kwaresma.
Asante, namshukuru Mungu tumeipokea, tunaenda nayo.
Ndio. Sawa sawa. Leo ni Ijumaa, pia tunapata nafasi ya kwenda kusali njia ya msalaba.
Haswa kwetu Nkuhungu ni saa 11 jioni.
Nitaangalia kwa mujibu wa
Nimejibu swali hilo kwa sababu najua uliuliza swali hilo mwanzoni.
niliuliza mimi, nataka nijue pia msikilizaji kama amepatia ama tumepotoshana. Lakini naamini pia itakuwa ni sahihi kwa kile ambacho umekijibia, umetueleza kuhusiana na parokia yenu ya Nkuhungu. Bado unaendelea pia kuhitaji kufahamu kutoka parokia mbalimbali. Unajua Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ni kubwa, kwa hiyo tuendelee kufahamishana tu kuhusiana na ibada ya njia ya msalaba, pengine parokiani kwako itakuwa ni saa ngapi, na kila Ijumaa nitakuwa nahitaji basi kupata ratiba ya ibada ya njia ya msalaba kila parokia ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tutazame mada ya leo ambayo tunakwenda kuizungumza, madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho.
Hii mada ya leo inatokana na maombi ya wasikilizaji. Ijumaa iliyopita kuna msikilizaji aliomba, sasa kutokana na mada tuliyokuwa nayo Ijumaa iliyopita, akaomba basi tuelezee hata madhara.
Ndio.
Sasa madhara huwa ni mengi, sijui kama tutamaliza leo. Tusipomaliza tunamwahidi kwamba hata kipindi kijacho tunaweza tukaongelea tena tukaendeleza.
Tutaweka mwendelezo.
Sasa madhara ya vidhibiti mimba tumewahi kuongea, lakini sio vibaya tukarudia tena. Kuna vitu vingi ambavyo vina muathiri mtumiaji na vinaathiri wakati mwingine jamii yenyewe na vinaathiri hata familia, kwa mwanafamilia au mwanajamii akiamua kutumia vidhibiti mimba. Tunaposema vidhibiti mimba vina madhara, sio tu kwa mtumiaji peke yake, kwa jamii pia vina madhara. Anatumia mtu mwingine lakini vina wadhuru watu wengine, lakini pia anaweza akatumia yeye mwenyewe na vinamdhuru yeye mwenyewe, na pia familia husika wanapata madhara. Sasa madhara ndio nasema ni mengi, tutachambua kadri muda utakavyoturuhusu. Tuanze na matumizi na madhara yanayohusu mwili.
Ndio. Kimwili kwanza.
Yanayohusu mwili, mwili, tukizungumzia mwili ni hadi kisaikolojia. Huyu mtumiaji wa hizi dawa kuna madhara anayapata. Mtumiaji wa vidhibiti mimba, aina yoyote ya kidhibiti mimba sio rafiki kwa afya ya mwanadamu anayetumia na anayetarajiwa kutokea kutokana na mwili wa yule binadamu anayetumia, kwa maana ya zao la mtoto. Sasa hawa wote wanadhurika. Lakini pia nimesema na kijamii kuna madhara. Kuna vidhibiti mimba ambavyo vinakuwa vimewekwa kwenye package ambapo mtumiaji hawezi kutumia ile package iliyowekwa, ambapo vimehifadhiwa mle. Yaani anatumia kile kitu ambacho anachohitaji kukitumia, lakini ule uchafu unaobaki, taka zile zinazobaki kuzitupa, nyingine zinahifadhiwa kwenye plastiki, hiyo inasababisha kuwa na madhara kwa jamii kwa kwenda kuchafua mazingira yetu ya taifa letu, sehemu husika. Ni madhara tunayapata. Kwa mfano, mipira ya ngono inawekwa kwenye maboksi na maboksi yanakuwa na pakti ambazo zinahifadhi ule mpira wa ngono. Mtumiaji anachotumia ni ule mpira wa ngono. Akishamaliza kuutumia anaenda kuutupa. Kuna wengine wanatupa chooni, wengine wanatupa jalalani, wengine wanatupa mazingira yote tu popote pale. Hivyo inasababisha kuongeza uchafu hata wakati wa mvua, nayo inakuwa ni sababu ya kuziba mitaro kwa sababu ya vile, japo ni vichache, Lakini vinaunganisha na uchafu mwingine, vinasababisha madhara ya kijamii kwenye eneo husika.
Ndio.
Sasa hayo ni madhara ambayo hajayapata peke yake yule mtumiaji, tumepata na sisi ambao tunaishi kwenye jamii hiyo.
Ndio. Mm.
Lakini kuna mfano kitanzi kinawekwa kwenye kipakiti kikubwa hivi kirefurefu ambacho kinakuwa ndani kina karatasi, ya karatasi ni ya plastiki.
Ndio. Mm. Mm.
Mtumiaji yeye anatumia ni kile kitanzi tu, lakini kile kilichokuwa kimehifadhi hakitumii, anakitupa.
Ndio.
Ina sasa inategemea na kile kitamtuma akitupe wapi.
Mm.
Ndio hao wanaweza wakitupa barabarani, wakakitupa chooni, wakitupa wapi, wakati mwingine hata kuziba, wengine wanaweza kuwa na, yani kiujumla lazima na sisi tutaathirika kwa sababu ya mtumiaji huyu mmoja aliyeanza kutumia vidhibiti mimba kwa namna hii.
Mm.
Hali kadhalika sindano, kuna zile chupa.
Mm. Mm.
Walau zile chupa mara nyingi zinatumika katika mazingira ambayo wanakuwa na sehemu za kuchomea, kuziteketeza, sawa.
Mm.
Hiyo inaweza kuwa haina madhara sana, lakini hata ile harufu tu ya chupa ya dawa ikikufikia wewe uliyesikia ile au ile kuingia ndani ya mwili wako, huwezi kuwa sawa japo kuitumia wewe.
Mm. Mm.
Lakini sasa turudi sasa kwa mtumiaji mwenyewe. Mtumiaji mwenyewe kuna madhara mengi anayapata.
Mhm.
Kuna aina mbalimbali ya matumizi ya vidhibiti mimba. Dawa za vidhibiti mimba zinawaletea athari watumiaji, hususan hao kina mama ambao ndio watumiaji wakubwa. Wanavitumia na vinawaletea madhara wao wenyewe ndani ya miili yao.
Mm.
Na tumeshuhudia wamama wengi wanalalamika juu ya miili yao. Kuna baadhi ya vidhibiti mimba mwanamke akivitumia kulingana na damu yake ikikutana naye anakuwa na wanapata madhara tofauti. Haiwezekani, sio kwamba kila mama anapata madhara sawa na mwenzake.
Mm. Ndio.
Hapana, ni kulingana na damu yake. Huyu anaweza kupata madhara ya aina hii na huyu akapata madhara ya aina hii, huyu akapata madhara ya aina hii na huyu, wanatofautiana. Madhara hayo ni kama yafuatayo. Kuna baadhi ya wanawake wakianza kutumia dawa za kuzuia mimba, miili yao inabadilika, aidha akapungua mwili au mwingine akanenepa.
Mm.
Sio unenepaji kwamba amekuwa na afya nzuri kama ni unenepaji wa madhara anayopata kulingana na zile dawa anazotumia.
Mm. Zitumie, ndio.
Na huyu anayepungua mwili sio kwamba mpaka amua kuwa kujikondesha awe modo, hapana, anakaushwa mwili na vile vidhibiti mimba.
Mm. Mm.
Wanatofautiana katika, kuna mwingine atanenepa, mwingine lakini kuna wengine anatumia zile dawa zinamsababishia maumivu ya kichwa sana, anakuwa anateseka na kichwa mara kwa mara, anakuwa yeye kila siku tu kichwa kinamsumbua, kichwa kinamsumbua, kichwa kinamsumbua. Lakini shida ni nini? Ni yale matumizi ya vidhibiti mimba aliyokwenda kuanza kuyatumia.
Mm. Ndio.
Mwingine anaweza akatumia vidhibiti mimba vikamsababishia kuwa na ongezeko la moyo, pressure akapata. Wengi wanalalamika, wakienda hospitali wanakutana na madhira kama hayo.
Mm.
Na mwingine anaweza akatumia akajikuta siku zake za uzazi za mzunguko wake zinakuwa hazieleweki, aidha akawa anaingia period kila wakati au wakati mwingine zinakoma, anakuwa haoni damu.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanaenda mama mmoja, yeye amekaa mwaka mzima hajawahi kupata damu ya hedhi.
Mm. Hedhi, ndio.
Yaani alipoanza kutumia zilitoka mara moja, baadaye zikakata, akawa anasubiria, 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 anasubiria mpaka mwaka mzima umeisha. Akasikia kipindi chetu, akanipigia simu, nilipokutana naye nikamuelezea, akanielezea, nikagundua ana mwaka mzima hajapata damu ya hedhi.
Mm. Mm.
Nikamuelewesha jinsi ya kufanya, afanye nini. Namshukuru Mungu alimsaidia. Kwa hiyo tunatofautiana namna hiyo. Sasa katika hali hiyo, mwingine anaweza kuathirika kisaikolojia, kwamba alizoea katika makuzi yake kila baada ya muda fulani alikuwa anaona mzunguko wake unaenda vizuri.
Mm. Mm.
Anapoona umekata, hawezi kuwa sawa kisaikolojia, anaanza kutafakari nini kinanijia baada ya hii hali kuendelea.
Yani kwamba anakuwa hana uhakika na afya yake, ndio.
Hana uhakika na maisha yake sasa anavyokwenda, afya yake itakuwaje?
Mm.
Na wengine wanatumia dawa hizi zinakuja kuwasababishia kuwa na saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu saratani ni uchafu pia, unasababishwa na uchafu ambao, kwa mfano huyu mama anayetumia dawa hizi akiacha kwenda katika siku zake, mzunguko wa siku zake, ina maana ule mwili wake unakuwa haujisafishi tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ule uchafu unaweza kwenda kukaa sehemu, aidha akapata uvimbe au akapata saratani hiyo, akajikuta sasa anapata madhara ambayo yanaweza kusababisha Wengine wanapata madhara makubwa ambayo yanasababisha hata asipate tena uwezo wa kuzaa.
Mm. Mm.
Ingawa ni wachache, wapo wengine wanapata uwezo wa kuzaa, lakini sio tena kwa uwezo ule ambao Mungu alimpa.
Ndio.
Mwanamke yeyote anayetumia dawa za kuzuia mimba hawezi akawa na uzao mkubwa kama walivyozaa wazazi wetu.
Mm.
Uzao unapungua kulingana na zile kemikali anazozitumia, maana zinakwenda kubadilisha ile chachu asilia, zinaweka chachu bandia, na chachu bandia inabadilisha mfumo sasa wa mwili wake. Yule mama anabadilika, anaanza sasa kuendana na hali ya matumizi ya zile dawa anazozitumia.
Mm.
Kwa tunajikuta mwanamke huyu anaweza akapata madhara mengine makubwa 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 zaidi. Lakini katika familia kuna madhara pia yanaweza yakatokea.
Mm.
Madhara yanatokea kwenye familia. Kwanza, familia itakosa ukoo kukua, yani ukoo hautaongezeka kwa sababu si atakuwa anaua watoto, ukoo hautaongezeka.
Mm. Ndio.
Na ikitokea akapata madhara ya ugumba, akawa tena hawezi kuzaa, ndio kabisa amefunga daraja, yani amefunga ile kitabu cha ukoo wa familia ile, hawataongezeka tena kupitia ndoa hii, kupitia wawili hawa, ndio kinakuwa kimeishia pale.
Mm. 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 Mm.
Lakini kupitia hayo
Mm.
wanaoathirika pia ni watoto wenyewe ambao tulitarajia waonekane.
Mm.
Wengine wanakuta na ile dawa. Kwa mfano hii kitanzi ni dawa ambayo ni kidhibiti mimba ambacho kinakuja kumuua mtu ambaye sasa tayari kashakutana na kijai, amekuja kukaa kwenye tumbo la uzazi, anakuta pale sasa pamebana, kuna kile kitanzi kina mnyonga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaingiza athari za kuua watoto kwenye tumbo la huyu mama.
Pasco, wakati unazungumzia haya madhara, nadhani hili sakata limezidi kuwa kubwa, matumizi ya vidhibiti mimba.
Ndio.
Na kama ni mfuatiliaji wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sakata hili nadhani pia utakuwa umelishuhudia limefika mpaka ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Na kabla hajafika katika bunge, nakumbuka ni mwaka jana waziri wa afya aliwahi kuongea juu ya hili.
Na mm, mm, ndio. Mm.
Waziri wa afya aliwahi kuwaonya mabinti.
Na bungeni pale kuna mama mmoja ambaye ni mbunge aliweza kuzungumza akasema kwamba yeye binafsi anaiona hatari kwa ni kwamba hawa mabinti na kwa mujibu wa kile ambacho likizungumza ni kwamba athari kubwa ama hatari kubwa ipo kwa mabinti ambao wako vyuoni na shuleni, na akasema kwamba kwa namna ambavyo wanatumia hizi dawa za vidhibiti mimba ni kama vile hawajui hatari iliyoko mbele yao, na hatari iliyopo mbele yao ni kuja kukosa watoto.
Yes, ndio.
Pengine tu nikupitishe uweze kusikia kile ambacho aliweza kukizungumza kwa uchache sana kile ambacho alikizungumza, japokuwa kuna namna fulani hivi haiendani na sisi ambavyo tunafanya, vile ambavyo sisi tuna kampeni yetu inaendelea ya kupinga matumizi ya vidhibiti mimba.
Ndio.
Tusikie tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi linatisha. Mabinti wanatumia hizo P2 kama unavyotumia Panadol. Yaani hakuna utaratibu, tutafika wakati mabinti hawa hawataweza kupata watoto.
Umemsikia?
Nimemsikia kaongea vizuri sana. Kwa tutafika wakati, na hata waziri wa afya mwaka jana aliongelea hivyo hivyo kwamba kuna hatari ya mabinti kupata ugumba.
Mm, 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 ndio.
Ndio alichokisema huyu mama, hawatopata watoto. Na hili ndio lengo sahihi la mtengenezaji na msambazaji wa hizi dawa, ni kupunguza uzao.
Mm. Dhamira yake ni mm,
Hataki uzao wa Afrika ukaendelea, na matumizi makubwa sana hizi dawa zinaletwa huku kwetu Afrika.
mm,
Hawataki sisi tukaendelea. Kiukweli inauma, na huyu ni mama ameongea kama mzazi, anaumia.
mm, mm, ndio. Mbunge.
Mbunge anaumia mabinti anavyowaona sasa hivi wamechipukia, halafu wanatumia hizi dawa. Na waziri wa afya alisema kwamba hizi dawa zina nguvu kubwa. Alifananisha kwamba kidonge kimoja cha P2 ni sawa na vidonge vya majira 50.
Mm, mm, mm,
Unaona? Ni sawa na vidonge vya majira hivi 50.
mm.
Ndio nguvu ya kidonge kimoja. Kwa hiyo unapokimeza ni kama umemeza vidonge 50.
Chapitu.
Hem, fikiria vidonge 50 kwa mara moja unapovimeza vinakuletea athari gani?
Mm,
Kwa sababu kila nikimeza mara moja kwa wakati ule. Sasa unakuta mabinti wengine anaweza kamaliza kwa wiki hata kameza vidonge viwili.
mm.
Ni kweli huyu mama anachokisema, kama Panadol akimeza kwa wiki vidonge viwili, mfikiria kameza vidonge 100 kwa wiki itakuwaje?
Na ndo maana amezungumza kwamba wanameza kama Panado vile. Mm. Itakuwaje?
Ni kweli anachosema huyu mama, tutakuja kuwa na taifa ambalo halitozaa.
Mm,
Itakuwa furaha ya shetani na hii nguvu aliyoileta ya matumizi ya vidhibiti mimba.
mm,
Kimsingi sio kitu cha kukimbilia, na Sijui mimi nashangaa kwa kweli Pasco, nani yawezekana na wewe ukashangaa kama mimi.
Mm.
Kipindi hiki tulichopo ndio kipindi ambacho tuna wasomi wengi, yani watu ambao wameenda shule kwa wingi kuliko kipindi cha nyuma.
Mm. Cha nyuma ndio.
Miaka ya 80 tukianzia 85 kurudi nyuma, wasomi wetu walikuwa ni wachache kuliko kipindi hiki cha miaka ya 95 au 2000 kuja mpaka sasa hivi.
Ndio. Mm.
Tuna wasomi wengi, lakini cha kujiuliza, mbona kipindi kile ndio wale watu ambao tulikuwa tunaona hawajasoma waliweza kujilinda na wakaidhibiti miili yao, wakaitunza, hawakutumia kemikali kupishanisha watoto.
Mm.
Hawa wasomi wanashindwa wapi? Tunapata kigugumizi sana.
Mm.
Sijui ndio kipindi tulichonacho ni kipindi cha watu wa shamba zaidi kwa kipindi kilichopita.
Mm.
Sasa mama kama yupo anaamua kuingia bungeni
Lakini Pasco, kwa tafsiri hali ya haraka haraka tu kwa mujibu wa kauli ya mheshimiwa mbunge mama yetu ambaye aliweza kuizungumza, mabinti na mabinti walengwa ni kwamba walioko vyuoni na shuleni.
Ndio.
Tunapata tafsiri kwamba vyuoni na shuleni masuala ya zinaa ama ngono ni imekithiri sana mpaka wanafikia hatua ya kutumia vidhibiti mimba ili kukwepa kubeba ujauzito.
Jana nilikuwa shamba, nimetoka shamba jana jioni.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaongea na mzee mmoja akasema sasa hivi yani kana kwamba dhambi ya uzinzi, yani ya zinaa,
Mm. Mm.
yani watu wanatamani Mungu aifute tu isiwepo, hakuna dhambi ya zinaa.
Mm.
Na wanao support hivi sio vijana tu tunawazungumzia, paka wazazi wao.
Mm.
Kwa sababu mzazi sasa hivi unajua hata hao mabinti ambao mbunge analalamikia, kuna wengine wanapewa dawa hizi na wazazi wao.
Mm. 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 Wanafundishwa
Wanafundishwa vizuri sana.
njia za kuweza kujiepusha na kubeba ujauzito.
Ehe, leo nilikuwa napitia kwenye mitandao nikaona kuna ka clip kamepita kametenganisha kwamba hawa ni watoto wa Kiafrika au watoto wa Kizungu wa Ulaya.
Mm. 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 Mm.
Wale wa Ulaya wao wako shuleni wanafundishwa jinsi ya kuyamudu maisha yao, kwamba utaweza ukawa fundi furniture, kwa hivyo yani masomo yaliyoko shuleni yani, wanafundishwa juu ya maisha yao.
Mm. Mm. Mm.
Alafu huyu wa Kiafrika sasa sijui sikuwa na ukweli nalo hilo kwamba huyu wa Kiafrika amepewa mpira wa ngono na kitu ambacho kinafanana na ume, yeye anafundishwa kukivisha.
Mm. Mm.
Fikiria Pasco, ni sawa, yawezekana ni mafunzo mazuri, lakini yanatolewaje?
Mm.
Uko shuleni binti, umepewa mpira wa ngono binti, unapewa umebandia, uvishe ule mpira wa ngono. Yaani kwa vyovyote vile anayekufundisha anakuandaa kisaikolojia kwenda kufanya matumizi hayo kwa wewe mwenyewe. Yaani hii anachozungumza huyu mbunge, angerudi nyuma kwanza, tungeanzia huku pia, nafikiri tungesaidia.
Mm.
Haiwezekani mtoto wa kike mwenye utimamu wa akili, mwenye mwili wake ambao una, yani hana tatizo lolote la kimwili, anaenda kufanya kitu cha, anafundishwa kufanya hivi.
Mm. Mm.
Yani lazima baada ya kufanya vile atamani sasa akafanye practical sasa.
Mm. Ndio.
Sawa?
Mm.
Kashafanya theory huku. Sasa akafanye yani aone sasa hivi nitaweza kumvisha huyo wa namna hiyo.
Practical ndio. Nini?
Na kuna siku tuliwahi kuongea hapa, nafikiri tulikuwa na Rosie, matangazo mengine yanayotangazwa na watu hayamsaidii mtoto kujikinga na haya madhara.
Mm.
Unamtuma mtoto wa sekondari akatangaze matumizi hayo ya vidhibiti mimba kwamba nimepata mtaalamu amenifundisha jinsi ya kuulinda mwili wangu nifikie malengo yangu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo ile tangazo lake, malengo yake ili afikie kwa mujibu wa tangazo alilitoa, yani B yake ni kwamba nimeruhusiwa nikafanye ngono.
Mm.
Huyu hatumsaidii, tutamsababishia haya madhara yamkaribie na awe nayo, kwa sababu ataenda kufanya hayo kwa kutaka sasa kujinufaisha, kwa sababu tayari si ana kizuizi.
Mm.
Yani huwezi ukawa umevaa viatu vikubwa alafu ukaogopa kuendesha pikipiki. Si unajua umevaa tayari viatu vikubwa, au ukavaa gumboot, unaogopaje kwenda kwenye poli shambani?
Mm. Mm. Mm.
Si unajua una kizuizi?
Mm.
Ndio huyu tunapomfundisha yeye tunamtuma sasa enda kafanye ngono.
Mm.
Na bahati mbaya sio tu hawa, kuna baadhi ya taasisi zinafanya hivyo, lakini wazazi sasa hivi wanashiriki kuwatuma watoto wao wakafanye hivyo. Na ndio maana hata mabinti wenyewe, mabinti wengi sasa hivi akikuletea kijana nyumbani kwako akakwambia na rafiki yake, au akasema tu, akasubutu kusema mchumba wake, hata kama kijana hajaja kujitambulisha, akienda binti yako arudi saa 4 usiku, wazazi hawaulizi eti alikuwa na rafiki yake wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Yaani haya huyu mama ameongea kama mama, lakini yanaanzia kwa sisi wenyewe wazazi, tuna support hivi vitu, kwa sababu haiwezekani dawa hizi zikasambaa kama hazina wateja.
Mm. Mm. Sawa, tuishie hapo Pasco, tutakuja kuendelea. Kumbuka kwamba tumeanza kuyatazama madhara kwa upande wa kimwili na bado tutayatazama pia madhara kwa upande wa kimwili na kiroho kupitia mada yetu ya hii leo, matumizi ama madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho.
Ndio, ndio. Ndio.
Karibu sana msikilizaji popote pale ulipo, kama ndio kwanza unaungana nasi, na nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja kuanzia pale mwanzo. Sekunde chache tu kutoka hivi sasa tutakwenda kusali sala ile ya Malaika wa Bwana, na nikukumbushe tu kwamba pia tunapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Tufuatilie huko kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Hakikisha kwanza una subscribe, lakini kwanza ukiwa na ile application ya YouTube kwenye simu yako ama kompyuta yako, sehemu ya kusearch andika Mwangaza Digital, halafu subscribe, bonyeza alama ya kengele, endelea kucomment, kulike na kushare kupitia vipindi mbalimbali ambavyo unavipata hapa. Mimi ni Pasco Ikuo, niko na Pasco Bruno Simwanza mpaka pale saa 7 kamili za mchana. Kipindi hewani ni Mungurumo wa Sifa, na kipengele cha siku hii ya leo Ijumaa tunajifunza kuhusiana na utetezi wa uhai, madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho ndiyo ambayo tunayatazama kwa siku hii ya leo. Bado tuko pamoja. Karibu sana kwako wewe pia ambaye umepata nafasi ya kuungana nasi. Hii ni Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo, ikirusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Kisasa, Dodoma, Tanzania, ukiipata kwa masafa ya 90.8 na 105.0. Na kwa hivi sasa msikilizaji, tunaingia kwenye kipengele cha siku husika hii ya leo, tukijifunza masuala yahusuyo utetezi wa uhai. Na hii leo basi nikiwa na Pasco Bruno Simwanza tunakwenda kutazama madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho. Leo tunatazama madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho. Unayo nafasi pia kushirikiana nasi kwa namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735 787820. Hiyo ndo namba ya ujumbe mfupi wa maandishi. Ukipata nafasi hapo, kama utakuwa na swali basi uliza swali lako tuweze kufahamishana kwa uzuri kabisa, lakini pia tukishiriki kwa pamoja hasa mada hii ya leo, madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho. Tayari niko na Pasco Bruno Simwanza ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kwa ajili ya kujifunza utetezi wa uhai. Pasco Bruno Simwanza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera na Kwaresma.
Asante, namshukuru Mungu tumeipokea, tunaenda nayo.
Ndio. Sawa sawa. Leo ni Ijumaa, pia tunapata nafasi ya kwenda kusali njia ya msalaba.
Haswa kwetu Nkuhungu ni saa 11 jioni.
Nitaangalia kwa mujibu wa
Nimejibu swali hilo kwa sababu najua uliuliza swali hilo mwanzoni.
niliuliza mimi, nataka nijue pia msikilizaji kama amepatia ama tumepotoshana. Lakini naamini pia itakuwa ni sahihi kwa kile ambacho umekijibia, umetueleza kuhusiana na parokia yenu ya Nkuhungu. Bado unaendelea pia kuhitaji kufahamu kutoka parokia mbalimbali. Unajua Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ni kubwa, kwa hiyo tuendelee kufahamishana tu kuhusiana na ibada ya njia ya msalaba, pengine parokiani kwako itakuwa ni saa ngapi, na kila Ijumaa nitakuwa nahitaji basi kupata ratiba ya ibada ya njia ya msalaba kila parokia ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tutazame mada ya leo ambayo tunakwenda kuizungumza, madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho.
Hii mada ya leo inatokana na maombi ya wasikilizaji. Ijumaa iliyopita kuna msikilizaji aliomba, sasa kutokana na mada tuliyokuwa nayo Ijumaa iliyopita, akaomba basi tuelezee hata madhara.
Ndio.
Sasa madhara huwa ni mengi, sijui kama tutamaliza leo. Tusipomaliza tunamwahidi kwamba hata kipindi kijacho tunaweza tukayaongelea tena tukaendeleza.
Tutaweka mwendelezo.
Sasa madhara ya vidhibiti mimba tumewahi kuongea, lakini sio vibaya tukarudia tena. Kuna vitu vingi ambavyo vina muathiri mtumiaji na vinaathiri wakati mwingine jamii yenyewe na vinaathiri hata familia, kwa mwanafamilia au mwanajamii akiamua kutumia vidhibiti mimba. Tunaposema vidhibiti mimba vina madhara, sio tu kwa mtumiaji peke yake, kwa jamii pia vina madhara. Anatumia mtu mwingine lakini vina wadhuru watu wengine, lakini pia anaweza akatumia yeye mwenyewe na vinamdhuru yeye mwenyewe, na pia familia husika wanapata madhara. Sasa madhara ndio maana nasema ni mengi, tutachambua kadri muda utakavyoturuhusu. Tuanze na matumizi na madhara yanayohusu mwili.
Ndio. Kimwili kwanza.
Yanayohusu mwili, mwili, tukizungumzia mwili ni hadi kisaikolojia. Huyu mtumiaji wa hizi dawa kuna madhara anayapata.
Mtumiaji wa vidhibiti mimba, aina yoyote ya kidhibiti mimba, sio rafiki kwa afya ya mwanadamu anayetumia na anayetarajiwa kutokea kutokana na mwili wa yule binadamu anayetumia, kwa maana ya zao la mtoto. Sasa hawa wote wanadhurika. Lakini pia nimesema na kijamii kuna madhara. Kuna vidhibiti mimba ambavyo vinakuwa vimewekwa kwenye package ambapo mtumiaji hawezi kutumia ile package iliyowekwa ambapo vimehifadhiwa mle. Yaani anatumia kile kitu ambacho anachohitaji kukitumia, lakini ule uchafu unaobaki, taka zile zinazobaki kuzitupa, nyingine zinahifadhiwa kwenye plastiki, hiyo inasababisha kuwa na madhara kwa jamii kwa kwenda kuchafua mazingira yetu ya taifa letu, sehemu husika. Ni madhara tunayapata. Kwa mfano, mipira ya ngono inawekwa kwenye maboksi na maboksi yanakuwa na pakti ambazo zinahifadhi ule mpira wa ngono. Mtumiaji anachotumia ni ule mpira wa ngono. Akishamaliza kuutumia anaenda kuutupa. Kuna wengine wanatupa chooni, wengine wanatupa jalalani, wengine wanatupa mazingira yote tu popote pale. Hivyo inasababisha kuongeza uchafu hata wakati wa mvua, nayo inakuwa ni sababu ya kuziba mitaro kwa sababu ya vile, japo ni vichache, lakini vinaunganisha na uchafu mwingine, vinasababisha madhara ya kijamii kwenye eneo husika.
Ndio.
Sasa hayo ni madhara ambayo hajayapata peke yake yule mtumiaji, tumepata na sisi ambao tunaishi kwenye jamii hiyo.
Ndio.
Lakini kuna mfano kitanzi kinawekwa kwenye kipakti kikubwa hivi kirefurefu ambacho kinakuwa ndani kina karatasi, ya karatasi ni ya plastiki.
Ndio.
Mtumiaji yeye anatumia ni kile kitanzi tu, lakini kile kilichokuwa kimehifadhi hakitumii, anakitupa.
Ndio.
Ina sasa inategemea na kile kitamtuma akitupe wapi. Ndio hao wanaweza wakitupa barabarani, wakakitupa chooni, wakitupa wapi, wakati mwingine hata kuziba, wengine wanaweza kuwa na, yani kiujumla lazima na sisi tutaathirika kwa sababu ya mtumiaji huyu mmoja aliyeanza kutumia vidhibiti mimba kwa namna hii. Hali kadhalika sindano, kuna zile chupa. Walau zile chupa mara nyingi zinatumika katika mazingira ambayo wanakuwa na sehemu za kuchomea, kuziteketeza, sawa. Hiyo inaweza kuwa haina madhara sana, lakini hata ile harufu tu ya chupa ya dawa ikikufikia wewe uliyesikia ile au ile kuingia ndani ya mwili wako, huwezi kuwa sawa japo kuitumia wewe. Lakini sasa turudi sasa kwa mtumiaji mwenyewe. Mtumiaji mwenyewe kuna madhara mengi anayapata. Kuna aina mbalimbali ya matumizi ya vidhibiti mimba. Dawa za vidhibiti mimba zinawaletea athari watumiaji, hususan hao kina mama ambao ndio watumiaji wakubwa. Wanavitumia na vinawaletea madhara wao wenyewe ndani ya miili yao. Na tumeshuhudia wamama wengi wanalalamika juu ya miili yao. Kuna baadhi ya vidhibiti mimba mwanamke akivitumia kulingana na damu yake ikikutana naye anakuwa na wanapata madhara tofauti. Haiwezekani, sio kwamba kila mama anapata madhara sawa na mwenzake.
Ndio.
Hapana, ni kulingana na damu yake. Huyu anaweza kupata madhara ya aina hii na huyu akapata madhara ya aina hii, huyu akapata madhara ya aina hii na huyu, wanatofautiana. Madhara hayo ni kama yafuatayo. Kuna baadhi ya wanawake wakianza kutumia dawa za kuzuia mimba, miili yao inabadilika, aidha akapungua mwili au mwingine akanenepa. Sio unenepaji kwamba amekuwa na afya nzuri kama ni unenepaji wa madhara anayopata kulingana na zile dawa anazotumia.
Zitumie, ndio.
Na huyu anayepungua mwili sio kwamba mpaka amua kuwa kujikondesha awe modo, hapana. Anakaushwa mwili na vile vidhibiti mimba. Wanatofautiana katika, kuna mwingine atanenepa, mwingine lakini kuna wengine anatumia zile dawa zinamsababishia maumivu ya kichwa sana. Anakuwa anateseka na kichwa mara kwa mara, anakuwa yeye kila siku tu kichwa kinamsumbua, kichwa kinamsumbua, kichwa kinamsumbua. Lakini shida ni nini? Ni yale matumizi ya vidhibiti mimba aliyokwenda kuanza kuyatumia.
Ndio.
Mwingine anaweza akatumia vidhibiti mimba vikamsababishia kuwa na ongezeko la moyo, pressure akapata. Wengi wanalalamika, wakienda hospitali wanakutana na madhira kama hayo. Na mwingine anaweza akatumia akajikuta siku zake za uzazi, za mzunguko wake zinakuwa hazieleweki. Aidha akawa anaingia period kila wakati, au wakati mwingine zinakoma, anakuwa haoni damu. Kuna wengine nilikutana na mama mmoja, yeye amekaa mwaka mzima hajawahi kupata damu ya hedhi.
Hedhi, ndio.
Yaani alipoanza kutumia Zilitoka mara moja, baadaye zikakata, akawa anasubiria, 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 anasubiria mpaka mwaka mzima umeisha. Akasikia kipindi chetu, akanipigia simu, nilipokutana naye nikamuelezea, akanielezea, nikagundua ana mwaka mzima hajapata damu ya hedhi.
Mm. Mm.
Nikamuelewesha jinsi ya kufanya, afanye nini. Namshukuru Mungu alimsaidia. Kwa hiyo tunatofautiana namna hiyo. Sasa katika hali hiyo, mwingine anaweza kuathirika kisaikolojia, kwamba alizoea katika makuzi yake, kila baada ya muda fulani alikuwa anaona mzunguko wake unaenda vizuri.
Mm. Mm.
Anapoona umekata, hawezi kuwa sawa kisaikolojia, anaanza kutafakari nini kinanijia baada ya hii hali kuendelea.
Yani kwamba anakuwa hana uhakika na afya yake ndio.
Hana uhakika na maisha yake sasa yanavyokwenda, afya yake itakuwaje?
Mm.
Na wengine wanatumia dawa hizi zinakuja kuwasababishia kuwa na saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu saratani ni uchafu pia, unasababishwa na uchafu ambao, kwa mfano huyu mama anayetumia dawa hizi akiacha kwenda katika siku zake, mzunguko wa siku zake, ina maana ule mwili wake unakuwa haujisafishi tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ule uchafu unaweza kwenda kukaa sehemu, aidha akapata uvimbe au akapata saratani hiyo, akajikuta sasa anapata madhara ambayo inaweza kusababisha, wengine wanapata madhara makubwa ambayo yanasababisha hata asipate tena uwezo wa kuzaa.
Mm. Mm.
Ingawa ni wachache, wapo wengine wanapata uwezo wa kuzaa, lakini sio tena kwa uwezo ule ambao Mungu alimpa.
Ndio.
Mwanamke yeyote anayetumia dawa za kuzuia mimba hawezi akawa na uzao mkubwa kama walivyozaa wazazi wetu.
Mm.
Uzao unapungua kulingana na zile kemikali anazozitumia, maana zinakwenda kubadilisha ile chachu asilia, zinaweka chachu bandia, na chachu bandia inabadilisha mfumo sasa wa mwili wake. Yule mama anabadilika, anaanza sasa kuendana na hali ya matumizi ya zile dawa anazozitumia.
Mm.
Kwa tunajikuta mwanamke huyu anaweza akapata madhara mengine makubwa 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 zaidi. Lakini katika familia kuna madhara pia yanaweza yakatokea.
Mm.
Madhara yanatokea kwenye familia. Kwanza, familia itakosa ukoo kukua, yani ukoo hautaongezeka kwa sababu si atakuwa anaua watoto, ukoo hautaongezeka.
Mm. Ndio.
Na ikitokea akapata madhara ya ugumba, akawa tena hawezi kuzaa, ndio kabisa amefunga daraja, yani amefunga ile kitabu cha ukoo wa familia ile, hawataongezeka tena kupitia ndoa hii, kupitia wawili hawa, ndio kinakuwa kimeishia pale.
Mm. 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 Mm.
Lakini kupitia hayo
Mm.
wanaoathirika pia ni watoto wenyewe ambao tulitarajia waonekane.
Mm.
Wengine wanakuta na ile dawa. Kwa mfano hii kitanzi ni dawa ambayo ni kidhibiti mimba kinakuja kumuua mtu ambaye sasa tayari kashakutana na kijai, anakuja kukaa kwenye tumbo la uzazi, anakuta pale sasa pamebana, kuna kile kitanzi kinamnyonga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaingiza athari za kuua watoto kwenye tumbo la huyu mama.
Pasco, wakati unazungumzia haya madhara, nadhani hili sakata limezidi kuwa kubwa, matumizi ya vidhibiti mimba.
Ndio.
Na kama ni mfuatiliaji wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sakata hili nadhani pia utakuwa umelishuhudia, limefika mpaka ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Na kabla hajafika katika bunge, nakumbuka ni mwaka jana waziri wa afya aliwahi kuongea juu ya hili.
Na mm, mm, ndio. Mm.
Waziri wa afya aliwahi kuwaonya mabinti.
Na bungeni pale kuna mama mmoja ambaye ni mbunge aliweza kuzungumza, akasema kwamba yeye binafsi anaiona hatari kwa ni kwamba hawa mabinti na kwa mujibu wa kile ambacho likizungumza ni kwamba athari kubwa ama hatari kubwa ipo kwa mabinti ambao wako vyuoni na shuleni, na akasema kwamba kwa namna ambavyo wanatumia hizi dawa za vidhibiti mimba ni kama vile hawajui hatari iliyoko mbele yao, na hatari iliyopo mbele yao ni kuja kukosa watoto.
Yes, ndio.
Pengine tu nikupitishe uweze kusikia kile ambacho aliweza kukizungumza kwa uchache sana kile ambacho alikizungumza, japokuwa kuna namna fulani hivi haiendani na sisi ambavyo tunafanya, vile ambavyo sisi tuna kampeni yetu inaendelea ya kupinga matumizi ya vidhibiti mimba.
Ndio.
Tusikie tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi linatisha. Mabinti wanatumia hizo P2 kama unavyotumia Panado. Yaani hakuna utaratibu, tutafika wakati mabinti hawa hawataweza kupata watoto.
Umemsikia?
Nimemsikia kaongea vizuri sana. Kwa tutafika wakati, na hata waziri wa afya mwaka jana aliongelea hivyo hivyo kwamba kuna hatari ya mabinti kupata ugumba.
Mm, mm, mm.
Ndio alichokisema huyu mama, hawatopata watoto.
Ndio.
Na hili ndio lengo sahihi la mtengenezaji na msambazaji wa hizi dawa, ni kupunguza uzao.
Mm. Dhamira yake ni mm.
Hataki uzao wa Afrika ukaendelea, na matumizi makubwa sana hizi dawa zinaletwa huku kwetu Afrika.
Mm.
Hawataki sisi tukaendelea. Kiukweli inauma, na huyu ni mama ameongea kama mzazi, anaumia.
Mm. Mm. Ndio. Mbunge.
Mbunge anaumia mabinti anavyowaona sasa hivi wamechipukia, halafu wanatumia hizi dawa. Na waziri wa afya alisema kwamba hizi dawa zina nguvu kubwa. Alifananisha kwamba kidonge kimoja cha P2 ni sawa na vidonge vya majira 50.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ni sawa na vidonge vya majira hivi 50 ndio nguvu ya kidonge kimoja.
Mm.
Kwa hiyo unapokimeza ni kama umemeza vidonge 50.
Chapitu.
Hem, fikiria vidonge 50 kwa mara moja unapovimeza vinakuletea athari gani?
Mm.
Kwa sababu kila nikimeza mara moja kwa wakati ule. Sasa unakuta mabinti wengine anaweza kamaliza kwa wiki hata kameza vidonge viwili.
Mm.
Ni kweli huyu mama anachokisema, kama Panadol akimeza kwa wiki vidonge viwili, mfikiria kameza vidonge 100 kwa wiki itakuwaje?
Na ndo maana amezungumza kwamba wanameza kama Panado vile. Mm. Itakuwaje?
Ni kweli anachosema huyu mama, tutakuja kuwa na taifa ambalo halitozaa.
Mm.
Itakuwa furaha ya shetani na hii nguvu aliyoileta ya matumizi ya vidhibiti mimba.
Mm.
Kimsingi sio kitu cha kukimbilia. Na sijui mimi nashangaa kwa kweli Pasco, nani yawezekana na wewe ukashangaa kama mimi.
Mm.
Kipindi hiki tulichopo ndio kipindi ambacho tuna wasomi wengi, yani watu ambao wameenda shule kwa wingi kuliko kipindi cha nyuma.
Mm. Cha nyuma ndio.
Miaka ya 80 tukianzia 85 kurudi nyuma, wasomi wetu walikuwa ni wachache kuliko kipindi hiki cha miaka ya 95 au 2000 kuja mpaka sasa hivi.
Ndio. Mm.
Tuna wasomi wengi, lakini cha kujiuliza, mbona kipindi kile ndio wale watu ambao tulikuwa tunaona hawajasoma waliweza kujilinda na wakaidhibiti miili yao, wakaitunza, hawakutumia kemikali kupishanisha watoto?
Mm.
Hawa wasomi wanashindwa wapi? Tunapata kigugumizi sana.
Mm.
Sijui ndio kipindi tulichonacho ni kipindi cha watu wa shamba zaidi kwa kipindi kilichopita.
Mm.
Sasa mama kama yupo anaamua kuongea bungeni
Lakini Pasco, kwa tafsiri hali ya haraka haraka tu kwa mujibu wa kauli ya mheshimiwa mbunge mama yetu ambaye aliweza kuizungumza, mabinti na mabinti walengwa ni kwamba walioko vyuoni na shuleni.
Ndio.
Tunapata tafsiri kwamba vyuoni na shuleni masuala ya zinaa ama ngono ni imekithiri sana mpaka wanafikia hatua ya kutumia vidhibiti mimba ili kukwepa kubeba ujauzito.
Jana nilikuwa shamba, nimetoka shamba jana jioni.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaongea na mzee mmoja akasema sasa hivi yani kana kwamba dhambi ya uzinzi, yani ya zinaa,
Mm. Mm.
yani watu wanatamani Mungu aifute tu isiwepo, hakuna dhambi ya zinaa.
Mm.
Na wanao support hivi sio vijana tu tunawazungumzia, paka wazazi wao.
Mm.
Kwa sababu mzazi sasa hivi unajua hata wao mabinti ambao mbunge analalamikia, kuna wengine wanapewa dawa hizi na wazazi wao.
Mm. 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 Wanafundishwa
Wanafundishwa vizuri sana.
njia za kuweza kujiepusha na kubeba ujauzito.
Leo nilikuwa napitia kwenye mitandao nikaona kuna ka clip kamepita kametenganisha kwamba hawa ni watoto wa Kiafrika au watoto wa Kizungu wa Ulaya.
Mm. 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 Mm.
Wale wa Ulaya wao wako shuleni wanafundishwa jinsi ya kuyamudu maisha yao, kwamba utaweza ukawa fundi furniture, kwa hivyo yani masomo yaliyoko shuleni yani, wanafundishwa juu ya maisha yao.
Mm. Mm. Mm.
Alafu huyu wa Kiafrika sasa sijui sikuwa na uhili nalo hilo kwamba huyu wa Kiafrika amepewa mpira wa ngono na kitu ambacho kinafanana na ume, yeye anafundishwa kukivisha.
Mm. Mm.
Fikiria Pasco, ni sawa, yawezekana ni mafunzo mazuri, lakini yanatolewaje?
Mm.
Uko shuleni binti, umepewa mpira wa ngono binti, unapewa umebandia, uvishe ule mpira wa ngono. Yaani kwa vyovyote vile anayekufundisha anakuandaa kisaikolojia kwenda kufanya matumizi hayo kwa wewe mwenyewe. Yaani hii anachozungumza huyu mbunge, angerudi nyuma kwanza, tungeanzia huku pia, nafikiri tungesaidia.
Mm.
Haiwezekani mtoto wa kike mwenye utimamu wa akili, mwenye mwili wake ambao una, yani hana tatizo lolote la kimwili, anaenda kufanya kitu cha, anafundishwa kufanya hivi.
Mm. Mm.
Yani lazima baada ya kufanya vile atamani sasa akafanye practical sasa.
Mm. Ndio.
Sawa?
Mm.
Kashafanya theory huku, sasa akafanye Yaani aone sasa hivi nitaweza kumvisha huyo wa namna hiyo.
Practical ndio. Nini
Na kuna siku tuliwahi kuongea hapa, nafikiri tulikuwa na Rosie, matangazo mengine yanayotangazwa na watu hayamsaidii mtoto kujikinga na haya madhara. Unamtuma mtoto wa sekondari akatangaze matumizi hayo ya vidhibiti mimba kwamba nimepata mtaalamu amenifundisha jinsi ya kuulinda mwili wangu nifikie malengo yangu. Wakati huo ile tangazo lake, malengo yake ili afikie kwa mujibu wa tangazo alilitoa, yani B yake ni kwamba nimeruhusiwa nikafanye ngono. Huyu hatumsaidii, tutamsababishia haya madhara yamkaribie na awe nayo, kwa sababu ataenda kufanya hayo kwa kutaka sasa kujinufaisha, kwa sababu tayari si ana kizuizi. Yaani huwezi ukawa umevaa viatu vikubwa alafu ukaogopa kuendesha pikipiki. Si unajua umevaa tayari viatu vikubwa, au ukavaa gambuti, unaogopaje kwenda kwenye poli shambani? Si unajua una kizuizi? Ndio huyu tunapomfundisha yeye, tunamtuma sasa enda kafanye ngono. Na bahati mbaya sio tu hawa, kuna baadhi ya taasisi zinafanya hivyo, lakini wazazi sasa hivi wanashiriki kuwatuma watoto wao wakafanye hivyo. Na ndio maana hata mabinti wenyewe, mabinti wengi sasa hivi akikuletea kijana nyumbani kwako, akakwambia na rafiki yake, au akasema tu, akasubutu kusema mchumba wake, hata kama kijana hajaja kujitambulisha, akienda binti yako arudi saa 4 usiku, wazazi hawaulizi eti alikuwa na rafiki yake wa kiume. Yaani haya huyu mama ameongea kama mama, lakini yanaanzia kwa sisi wenyewe wazazi. Tuna support hivi vitu, kwa sababu haiwezekani dawa hizi zikasambaa kama hazina wateja.
Sawa, tuishie hapo Pasco, tutakuja kuendelea. Kumbuka kwamba tumeanza kuyatazama madhara kwa upande wa kimwili Na bado tutayatazama pia madhara kwa upande wa kimwili na kiroho kupitia mada yetu ya hii leo, matumizi ama madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho.
Ndio. Ndio.
Karibu sana msikilizaji popote pale ulipo, kama ndio kwanza unaungana nasi, na nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja kuanzia pale mwanzo. Sekunde chache tu kutoka hivi sasa tutakwenda kusali sala ile ya Malaika wa Bwana, na nikukumbushe tu kwamba pia tunapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Tufuatilie huko kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Hakikisha kwanza una subscribe, lakini kwanza ukiwa na ile application ya YouTube kwenye simu yako ama kompyuta yako, sehemu ya kusearch andika Mwangaza Digital, halafu subscribe, bonyeza alama ya kengele, endelea kucomment, kulike na kushare kupitia vipindi mbalimbali ambavyo unavipata hapa. Mimi ni Pasco Ikuo, niko na Pasco Bruno Simwanza mpaka pale saa 7 kamili za mchana. Kipindi hewani ni Mungurumo wa Sifa, na kipengele cha siku hii ya leo Ijumaa tunajifunza kuhusiana na utetezi wa uhai, madhara ya vidhibiti mimba kimwili na kiroho ndiyo ambayo tunayatazama kwa siku hii ya leo. Karibu tuweze kusali pamoja sala ya Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Ndimi mtumishi wa Bwana.
Nitendewe ulivyonena.